Sasa hivi Rose Ndauka, tunategemea vitu gani kutoka kwako?
Mimi kama Rose Ndauka kwa mwaka huu nimeanza na magazine ambayo inaitwa Rose Magazine. Kwa hiyo inaendelea kutoka kila mwezi. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa ambacho niko nacho sasa hivi mkononi, lakini na kampuni ambayo inahusiana na vitu vingi, nafanya documentaries, nafanya matangazo, nafanya wedding. Kwa hiyo nina vitu vingi ambavyo nafanya nje ya movie.
Kwa nini kwenye filamu kimya kidogo, kwenye movie kimya kidogo? Tatizo nini?
Kwenye filamu nilikuwa kimya kidogo kwa sababu kuna vitu kidogo nilikuwa sina, yani nilikuwa nahitaji kujifunza vitu fulani ambavyo vinahusiana na movie. Kwa hiyo ndio maana nikaona nitoke nje, sababu huwezi kujifunza ukiwa ndani, utafanya vitu vile vile. Kwa hiyo nimetoka nje ili kuweza kupata picha kubwa ambayo itanipa nini nifanye kwa ajili ya filamu za Tanzania.
So tumtegemee lini Rose Ndauka kwenye?
Sitaki kuahidi kwamba mnitegemee lini, kwa sababu vitu vya movie huwa vinaenda tofauti sana. Unaweza ukasema kwamba nataka kufanya hiki kitu kwa muda wa miezi miwili, alafu ukaona muda umezidi au muda ukawa umepungua.
So unamaanisha huenda tusikuone mwaka mzima, mwaka huu, mwakani kwenye filamu kabisa?
Hapana, kwa mwaka huu lazima mtaniona.
Okay.
Yeah, hicho ndo ambacho nataka kuahidi kwamba mtaniona tu lazima.
Family ikoje sasa hivi? Mama ni mama,
Mama yangu, mtoto wangu, wote wako poa.
mtoto wako
Mtoto wangu anaendelea vizuri, yani kwa kifupi familia yangu yote iko poa kabisa. Nashukuru Mungu kwa hilo.
kwenye mahusiano sasa hivi ikoje? Kwa sababu tulisikia mawili matatu yale ya mkatarakana.
Nina mtu ambaye niko naye, lakini bado hatujaamua kuweka official kwamba kila mtu ajue.
Okay.
Yeah.
Kwa ni suni labda, lakini au itakuwa hivyo.
Sijui, unajua vitu vingine vya future anapanga Mwenyezi Mungu.
Okay.
Kwa hiyo siwezi kukielezea sana as long as niko naye and I'm happy.
Ni msanii au star fulani?
Hapana, sio msanii, sio star fulani, yani ni mtu wa kawaida.
Okay. Okay. Labda kwenye mahusiano yaliyopita, tukizungumzia kama mahusiano yaliyopita, ilifikia hatua mlikuwa mnataka mfunge ndoa na ghafla ghafla ikashangaa watu wakawa eti wameachana, sijui nini nini. Ile kwa upande wako binafsi ilikuumiza kiasi gani ku express kwa watu kwamba kweli tumeachana na mlikuwa kwenye process ya ndoa?
Kiukweli iliniumiza sana kwa sababu mpaka ilipofikia hatua tufunge ndoa nilikuwa naamini kwamba tayari Rose sio Rose tena, ni Mrs. Fulani. Lakini kama nilivyosema mwanzo kwamba ndoa anapanga Mwenyezi Mungu. Ilipofika kwamba Mwenyezi Mungu sio kitu ambacho alikuwa amekitaka kwangu, basi nikamshukuru Mungu kwa sababu maisha inabidi yaendelee mbele.
Okay. So sasa hivi tena tutarajia tena utapata mtoto mwingine labda ni nje ya ndoa tena au tena mpaka muoane tena?
Natarajia kupata mtoto mwingine lakini ikiwa ndani ya ndoa.
Okay.
Yeah.
Sio tena nje ya ndoa.
Sio nje ya ndoa.
Okay. Kwa nini hupendi kuwa na mahusiano ya mastaa kama wengine?
Sijui.
Okay.
Yeah, labda sijampata.
Lakini uko comfortable kutoka na star au mwanamuziki?
Na mimi nahitaji tu mwanaume mwenye ambaye tutaelewana, kwamba atanielewa mimi tabia zangu vizuri na azipende au asizozipenda aniambie bila kunificha chochote, lakini pia mimi nimuelewe tabia zake na nizipende.
Okay.
Yeah, that's it. Maelewano tu.
Okay.
Yeah.
Kitu cha mwisho, kama kwa Rose, unajisikiaga ni aibu kuweka mahusiano yako wazi kwa upande wako? Unaonaga ni kitu gani kwa upande unachukuliaje kitu kama hicho, kuweka mahusiano yako wazi?
Sioni aibu, lakini tayari nilishaweka mahusiano yangu wazi ya mwanzo. Tulikuwa nimekaa kwenye mahusiano na baba mtoto wangu almost miaka 4. Kwa hiyo nadhani sasa hivi inabidi kwanza nijipe muda, niwe na uhakika kwanza mimi mwenyewe, alafu ndo niweze kuwawekea Watanzania wazi.
Okay. Kila raha.
So.